Taarifa kubwa kutoka nchini Uturuki, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Erdogan ametishia kuwa jeshi lake linaweza kuingia nchini Israeli. Rais wa Uturuki Erdogan siku ya jana Jumapili amesema kwamba Uturuki inaweza kuingia Israeli kama ilivyofanya katika miaka iliyopita huko Libya pamoja na Nagorno, licha ya kuwa hakufafanua zaidi kuhusu uingiliaji kati ya huo. Erdogan ambaye amekosoa vikali mashambulizi ya Israeli huko Gaza dhidi ya Hamasi ameanza kuzungumzia vita hivyo katika hotuba akipongeza sekta ya ulinzi ya nchi yake. Lazima tuwe na nguvu sana ili Israeli isiendelee kufanya mambo haya ya kipuzi kwa Palestina. Kama tulivyoingia huko Kazakhstan, kama tulivyoingia Libya, tunaweza kufanya hivyo hivyo, Erdogan aliambia mkutano wa chama chake tawala cha AK katika mji alikozaliwa wa Rize. Wanasema hakuna sababu yoyote kwa nini hatuwezi kufanya hivyo, lazima tuwe na nguvu ili tuweze kuchukua hatua hizo, Erdogan ameongeza katika hotuba kupitia televisheni. Rais huyo ameonekana kutoa mfano wa hatua za miaka iliyopita zilizochukuliwa na nchi yake ya Uturuki. Mwaka wa 2000 Uturuki ilipeleka wanajeshi nchini Libya kuisaidia serikali ya Libya inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Israeli imeshambulia ngome za Hezbollah nchini Lebanoni. Israeli jana jioni imeshambulia ngome za Hezbollah nchini Lebanoni baada ya shambulizi la roketi katika eneo la Bost na kuua watu 12 kwenye uwanja wa mpira katika mlima ya Golani. Mashambulizi ya Jumapili yamelenga kile ambacho nakwambia jeshi la Israeli limesema yalikuwa ni maficho ya silaha za Hezbollah pamoja na miundombinu, lakini mashambulizi hayo hayakufikia lengo la kulipiza kisasi baada ya shambulizi la Jumamosi ambalo liliua zaidi ya vijana watoto. Anakuambia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisafiri kurudi nyumbani mapema akitokea katika ziara nchini Marekani ili kukutana na baraza lake la usalama na kutathmini hali ilivyo. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii, waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant aliombeleza waathirika wa mashambulizi katika eneo hilo akisema kwamba tutahakikisha Hezbollah, kundi linaloungwa mkono na Irani, linawajibishwa kwa maafa hayo. Awali Netanyahu alionya Hezbollah kwamba itawajibishwa vikali kwa vitendo hivyo. Katika mkutano na waandishi wa habari huko Japani, waziri wa mambo nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba tunahuzunishwa sana na vifo vya watoto hao, kila ishara maana uhakika ni kwamba roketi hizo zilirushwa na Hezbollah. Na tunaambiwa kwamba kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba Zuma amefukuzwa katika chama cha ANC. Kamati ya nidhamu ya chama tawala cha Afrika Kusini cha ANC kimeamua kumfukuza rais wa zamani Jacob Zuma kwa kuongoza kundi hasimu katika uchaguzi wa Mei, vyombo kadhaa vya habari vimeripoti. Uamuzi huo ambao haujatajwa rasmi umechukuliwa baada ya kesi za kinidhamu kuanzishwa mwezi huu dhidi ya kiongozi huyo wa zamani ambaye bado ana umaarufu mkubwa. Mwanachama aliyeshtakiwa amefukuzwa katika chama cha ANC, umesema waraka uliovuja ambao anakuambia umeonwa pia na shirika la habari la AFP ambao ni wa tarehe 29 Julai. Mwanachama aliyeshtakiwa ana haki ya kukata rufaa kwa kamati ya kitaifa ya nidhamu ya rufaa ndani ya siku 21. Chama cha African National Congress kilimsimamisha kiongozi huyo wa zamani alivyokumbwa na kashfa mwezi Januari, mwezi mmoja tu baada ya kuingia mkono anakuambia wa chama kipya cha MK. MK ilipunguza kura za ANC katika uchaguzi wa tarehe 29 Mei na kuchukua nafasi ya tatu kwa asilimia 14.5 za kura. Zuma hivi sasa anaongoza chama hicho ambacho kina wabunge 58 katika bunge la taifa lenye viti 400. ANC kilipata asilimia 40 ya kura katika uchaguzi wa mwezi Mei, zikiwa ni kura chache sana tangu kiingia madarakani miongo mitatu iliyopita kuchukua nafasi ya serikali ya ubaguzi wa rangi. Ukiacha rufaa iliyofanikiwa dhidi ya uamuzi huo, wanakuambia wanachama wa Zuma katika ANC unaweza kufutwa. Vyombo vya habari kadhaa vimeripoti alijiunga na ANC kupitia tawi la vijana la chama hicho akiwa na umri wa miaka 15 mwaka 1959.
Na taarifa ambayo imetufikia muda huu kule Venezuela, tunaambiwa matokeo ya uchaguzi wa rais yanasubiriwa kwa hamu kubwa. Raia nchini Venezuela wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika siku jana Jumapili, ambao utaamua hatima ya chama cha kikomunisti kinachotawaliwa na kinachotawala taifa hilo la Amerika ya Kusini kwa zaidi ya robo karne sasa. Rais Nicolas Maduro anayewania muhula mwingine ana matumaini makubwa ya kupata ushindi licha ya kuimarika kwa uungwaji mkono wa upinzani ambao umelalamika juu ya hofu ya kuwepo dosari kwenye uchaguzi huo. Kiongozi wa zamani Maria Corina amekuwa na nyota ya kampeni ya muungano wa vyama vya upinzani licha ya yeye kuzuiliwa kugombea wadhifa wowote wa uongozi nchini humo. Marufuku hiyo ilimlazimisha Machado kumpatia nafasi Edmundo kuwa mgombea wa upinzani ili kuchuana na Rais Maduro. Upinzani umesema kwamba unatilia mashaka uhuru pamoja na uchaguzi huo, hasa baada ya wafanyakazi wake kadhaa kukamatwa. Hata hivyo, Rais Maduro ambaye ushindi wake katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2018 unazingatiwa na mataifa kadhaa ya magharibi kuwa na udanganyifu mkubwa, alisema kwamba Venezuela ina mfumo wa wazi katika uchaguzi kuliko taifa jingine lolote duniani. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutangazwa baadaye leo hii. Vyama vya upinzani ambavyo kihistoria vina mpasuko vimeonekana kumuunga mkono mgombea mmoja kupitia chama cha Umoja wa Kisoshalisti cha Venezuela, ushindani mkubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa katika uchaguzi wa urais kwa miongo kadhaa sasa. Maduro anapingwa na wanadiplomasia wa zamani. Hata hivyo, jina linalozungumzwa zaidi katika mbio za urais ni Bi Maria Corina, mbunge huyo wa zamani aliyeibuka kuwa ni nyota katika mwaka wa 2023 akijaza pengo lililoachwa wakati kizazi kilichopita cha viongozi wa upinzani anakuambia kilikimbilia uhamishoni. Mashambulizi yake dhidi ya ufisadi wa serikali na usimamizi mbaya yaliwahamasisha mamilioni ya Wanavenezuela kumpigia kura katika kura za mchujo za upinzani mwezi Oktoba mwaka jana, lakini serikali ya Bwana Maduro ilitangaza kura hizo za mchujo kuwa ni kinyume cha sheria na kufungua uchunguzi wa jinai dhidi ya baadhi ya waandalizi wake. Tangu wakati huo imetoa waranti za kukamatwa baadhi ya wafuasi wa Machado na ikawakamata baadhi ya wahudumu wake, na mahakama ya juu ya nchi hiyo ikashikilia uamuzi wa kumfungia kushiriki uchaguzi wa aina yoyote. Umaarufu wa Maduro umepungua kutokana na mgogoro wa kiuchumi uliosababishwa na kuanguka kwa bei za mafuta, ufisadi na usimamizi mbovu wa serikali.